Yeah. Niaje, niaje. Yeah. Niaje, niaje watu wangu. Niaje, niaje watu wangu. Niaje, niaje watu wangu. Niaje, niaje, niaje watu wangu. Niaje, niaje watu wangu. Niaje, niaje watu wangu. Niaje, niaje watu wangu. Hope mko poa. Sasa venye hiyo do mimi nakaa kuchukua
Ukiwa na kitu, appreciate, value it. Hiyo ndio kitu ya kwanza. The good vibe about someone. Lakini ukikuwa bad vibe.
Niaje, niaje, niaje. It's another beautiful day mazee. Leo nimefika job na nimeulizwa swali, naona comment zenyu hapo YouTube na kuna msanii anauliza, you give us all these positivity stories, do you live them?
Time for positivity moment, time for positivity story.
Leo. Story ya leo ni simple sana. Ni story ya kufikiria. Eh? Who is around you? Leo tunaenda straight to the point. Zidi kuzidi. Story ya leo, tunabonga juu ya thinking outside the box.
Yeah. Na leo nataka kuambia the sky is not the limit. The sky is not the limit. You go as far as you want. You go as high as you want.
The answer is yes and no. I try. So obviously, hizi story mob zenye na share ni story nimesikia, some famous stories that hata ukienda YouTube utaget. It's about famous people and zingine nimesikia kutoka kwa mabeste wangu na zingine ni personal stories. So definitely they are not imaginative stories. I think all the stories I've told are stories that you can easily access, and some are personal stories that I've shared from myself and from people I know. Yeah. And I try to share this story so that I can encourage you not to give up, but to believe that tomorrow will be a better day, and to also try and improve on yourself. Am I living those stories? Yes, I'm learning from them, and I'm trying to make a better person of myself.
Haya, topic ya leo mazee, simple sana. Grass is greener where you water it. Wase husema grass is greener on the other side. So watu wengi sana utamani kwenda the other side. Uko hapa lakini unatamani kwenda pale, uko hapa lakini unatamani zile vitu, uko hapa lakini unasema I wish ningekuwa na zile, ama ningekuwa pale, ama ningekuwa na ule. Juu unaona hapa hivi pamekauka. Pamekauka kama hapa hivi nyuma. Unaanza kutamani penye grass ni green, grass ni lush, grass ni watered. Unaanza kuona mazee hapa hivi mazee siwezani na hii grass. Hii grass ya hapa hivi iko down. Unaanza kutamani ile grass ingine. But mi leo nataka kuambia grass is greener where you water it.
So I really try to adhere to some of the learnings from those stories. Alafu na najaribu kuzilive maze, juu ni important. So vitu mob sana nimefail kwa life. I'm a mixture of success. Kuna vitu nimesucceed, yani mpaka hata mimi mwenyewe husema wow, I can't believe nimesucceed that much. Nimefail pia in so many aspects.
In so many things I've tried doing, I've failed. I'm not perfect, and I admit to it. But from these failures and these successes, I learn. Yeah? I also learn from these stories how to better myself, how to, for example, control my anger, how to interact with difficult people, how to build networks that are long-lasting, how to avoid people who can bring you down. Yeah, so it's all lessons. So I cannot say I'm a success, but I'm a work in progress towards getting there. So hizi stories zote za mi hushare ni za ku encourage wasee ku learn, eh? So for example, nikiwaambia create me time. Na leo nataka kubonga juu ya creating some me time. Me time ni nini? Me time basically ni ku create time yako. Time yako, time yenye ni yako. Yenye unafanya kitu yenye wewe una like. Yenye unafanya kitu yenye ni yako for your own satisfaction, for your own pleasure. Eh? Yenye haufikirii mtu mwingine nini, it is your thing. Work. Ku create your me time saa ingine ni hard juu inabidi work full time, unang'ang'ana, unang'ang'ana, but in between there lazima ukuwe mjanja ucreate hiyo time yako. Unaget? Lazima ukuwe mjanja. Wanasemanga work smart. Don't work hard. Work smart. Si ndio? So ukiwork smart uta create time yako, na uta ensure umeget hiyo me time. Kama mimi saizi hii ni me time na I create as I come to work. Si ndio? Kuna ingine nimewambia nini? Travel. Kutravel saa ingine ni hard. Saa ingine ni hard. Lakini una create time. Unaangalia leave days yako, unapanga leave schedule, unapanga budget, una travel. So it's all about finding a way. Kuna ingine nimewambia save. Penye nchi yetu iko saizi mazee, kusave ni ngumu. Ni ngumu. Si taxes, si mabills, si nini, si new things that are coming up, si transport, si mafuta, si chakula. Kila kitu ni hard. Lakini mimi napatia na advice based on what savings can do for you on a rainy day. So najua ni ngumu, hata ni ngumu kwangu mimi kusave, lakini lazima nipatiane hiyo mawaidha because ndio maisha maze, ndio maisha. Lazima tu encourageane believing that tomorrow will be a positive day and a better day. So that's basically the answer to the question yenye niliona mmeuliza pale YouTube. If I live these positivity stories, I try to live them. Sababu lazima ujaribu kuziishi maze. Kuna msee pia ameuliza, do I know these guys I share stories about? Some of them I do know, some of them I've met. So lazima ni share stories zao. Juu kuna wenye waliniambia stories zao one on one, kuna wenye nimesoma stories zao, lakini sasa because I know them, I feel very honored to share their stories. So I've not met all of them. Mtu kaa Usain Bolt sijawahi meet, lakini najua story yake. Lakini mtu kaa Khaligraph Jones, best yangu Jilo aliniintroduce kwake. So I've met him and I interacted with him a bit. Someone like Collins Injera tumemeet. So I can talk about him because at least I've met him. So it's all a balance. Kuna watu nimemeet, kuna watu nimesoma story zao, kuna watu nimeambiwa story zao. So it's all a balance, eh? And then for those who have met personally and have been gracious enough to do interviews with me, I've done them. Nimefanya interview ya Shiti, nimefanya interview ya mtumishi na mchungaji, nimefanya interview ya best yangu Elfas, which I'll share very soon. So it's all mixed up in there. Eh? And then a lot of reading, a lot of research. So you learn here and there. So not everyone nimemeet, but kuna wale kadhaa nimemeet wenye niko honored kushare stories zao. I think hizo ndo responses zangu za leo. Wishing you guys a beautiful, beautiful day. God our bless. Eh? And as always, tukue positive. Tuamini itakuwa positive, it will get better. Despite all the hardships,
It will get better. Ama vipi? Na hiyo ujumbe. Positivity
Positivity
always.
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 Peace.